Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa ambazo nimezipata ni kuhusiana na mchezaji ambaye anacheza ndani ya timu ya Yanga lakini ambaye ameshindwa kuendana na mfumo wa kocha Nasreddine Nabi. Na mchezaji huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao walitajwa katika usajili mkubwa ambao umefanyika katika kipindi hiki cha dirisha kubwa la usajili kwa msimu 2022-2023. Tunafahamu kwamba baada ya ligi kumalizika, hasa ule mchezo wa mwisho wa kombe la Azam Sports Federation Cup ambapo Yanga walikutana na timu ya Coastal Union ya Tanga, mchezo ambao ulichezwa tarehe 2 ya mwezi wa 7, kisha Yanga kutoa kombe hilo. Baada ya hapo usajili uliendelea na Yanga Sports Club, mchezaji ambaye walimtambulisha mapema kabisa ni Lazaraus Kambole, lakini tumeshuhudia michezo kadha wa kadha mchezaji huyu hajapangwa hata katika sub. Wengi wamejiuliza kipi kinachomsibu Lazaraus Kambole, kwa nini hapati nafasi katika kikosi cha kwanza cha kocha mkuu Nasreddine Nabi, lakini pia na kocha msaidizi Cedric Kaze. Lakini taarifa nyingine zilizopo, wengine wanadai kwamba mchezaji huyu ana majeraha ambayo yamemweka nje ya dimba. Tukiachana na uwezo mkubwa mchezaji huyu aliyouonyesha akiwa na timu ya Zesco ya Zambia, lakini mchezaji huyu alishindwa kufanya vyema kabisa ligi kuu ya Afrika ya Kusini akiwa na timu ya Kaizer Chiefs. Tukitazama amecheza michezo michache mno akiwa na timu ya Kaizer Chiefs, huku akiwa ametupia mara moja, alifunga bao moja msimu mzima mara baada ya kucheza michezo michache mno. Sijajua uwezo wake ndo ulifanya hivyo au ndo hivyo tayari mchezaji huyu alikuwa na majeraha ya mara kwa mara. Lakini ukitazama timu ya Kaizer Chiefs walikuwa na mshambuliaji mmoja ambaye ni hatari sana, Nukovic. Ni miongoni mwa washambuliaji ambao waliweza kuonyesha uwezo mkubwa hata misimu iliyopita, kama tuna kumbukumbu nzuri katika michuano ya kimataifa ambapo Simba Sports Club walikutana na timu ya Kaizer Chiefs kunako robo finali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Timu ya Simba waliishia kupata kichapo cha mabao 4-0 huko Afrika ya Kusini, na mshambuliaji kipindi hicho alikuwa ni Nukovic Msebia, miongoni mwa wachezaji ambao ndio waliosababisha Lazaraus Kambole wakati anasajiliwa timu ya Kaizer Chiefs anapigwa benchi la maana. Lakini pia wenda na uwezo binafsi alishindwa kucompete, yani alishindwa kushindana na mchezaji huyo ili kupata nafasi. Mchezaji huyo kwa sasa amesajiliwa ndani ya Yanga, lakini tumeshuhudia na ndani ya Yanga ni kama aendani na mifumo ya mwalimu, japo wengine wakimtaja katika injury kwamba kidogo majeraha ndo yanamfanya aweze kuwa nje ya dimba kwa sasa, lakini pia bado inaonekana kwamba na uwezo wake binafsi umemfanya mchezaji huyo anashindwa kuingia moja kwa moja katika kikosi cha kwanza cha kocha Nasreddine Nabi, huku mchezaji Fiston Kalala Mayele akiendelea kushikia nafasi hiyo, yani akiendelea kuwa mshambuliaji pekee ambaye anategemewa ndani ya Yanga. Leo zimezuka mada na mijadala ya kwamba hivi kweli ikitokea Yanga labda mchezaji wao Fiston Kalala Mayele amekosekana katika michezo mitano, je, Yanga watapata matokeo? Maana ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na msaada mkubwa sana kwa Yanga kupata matokeo, hasa awapo katika nafasi ya ushambuliaji, yani nikimaanisha Fiston Kalala Mayele. Kama tunavyokumbuka wakati Richard Ebenezer Makambo anarejea ndani ya Yanga, kila mmoja alitegemea kuona Richard Ebenezer Makambo anakuja kufanya makubwa zaidi, maana katika safu hiyo ya ushambuliaji Yanga ilikuwa butu katika misimu mitatu iliyopita. Mara baada ya kurejea Makambo, wengi walitegemea kuona anafanya makubwa, lakini maajabu ikaja kwamba Fiston Kalala Mayele ambaye hakuimbwa sana wala hakutarajiwa kufanya makubwa, yeye ndiye akaja kuwa kinara wa upachikaji wa mabao katika timu ya Young Africa, lakini pia katika ligi kwa ujumla akawa mfungaji wa pili, lakini pia akawa ndiye mfungaji pekee ambaye alifunga bao la msimu. Lakini pia kuongezwa kwa nguvu katika safu ya ushambuliaji, kuongezwa kina Lazaraus Kambole. Wengi wametegemea kuona Lazaraus Kambole akiwa na mwanzo mzuri ndani ya Yanga, lakini ameishia kuto kupangwa katika bench. Wengine wanadai kwamba ni injury, lakini wengine wanadai kwamba ameshindwa kuendana na mfumo. Lakini kwa taarifa ambazo zimepatikana ni kwamba kocha Nasreddine Nabi amesema mchezaji huyu hawezi kuwasaidia Yanga kimataifa kwa sasa.
Kwa hiyo kupitia dirisha dogo la usajili Yanga wanaweza wakaachana naye. Na kwa nini wanaweza wakaachana naye kupitia dirisha dogo la usajili? Ni kwa sababu ya kupunguza makali ya mkataba alionao. Mkataba alionao, kama wakivunja mkataba wake kwa sasa, basi moja kwa moja watalipa gharama kubwa, lakini bado Nasreddine Nabi ni kama haridhishwi na uwezo alionao mchezaji huyo. Kama ikishindikana, anaweza akaamua amuondoe kikosini moja kwa moja, yani waachane naye kwa sasa, lakini taarifa kubwa inadai kwamba huenda wakaachana naye kupitia dirisha dogo la usajili ili kupunguza makali ya mkataba aliyokuwa amesaini na timu ya Yanga. Lakini kwanza ameshindwa kuendana na mfumo, lakini pia bado majeraha yanamsumbua mchezaji huyo, maana Yanga imekuwa anamtegemea mshambuliaji mmoja, na ukitazama michuano ya kimataifa inakaribia na lolote linawezekana. Ukitazama Heritier Ebenezer Makambo ameshindwa kuweka challenge ambayo inaonyesha kwamba ataweza kuisaidia Yanga katika safu hiyo, na Yanga wamekuwa wakimtegemea mchezaji mmoja, kitu ambacho ni hatari sana, maana mchezaji mwenyewe anaweza akapata injury, mwisho wa siku timu ikakosa matokeo. Wachezaji wengine ambao wamesajiliwa kumsaidia katika nafasi hiyo wameshindwa kuonesha mchango ambao wangeweza kumsaidia mchezaji huyo. Ukitazama Makambo naye kiasi fulani haperform vizuri kama anavyo perform Makambo, kama anavyo perform Mayele, lakini pia na Lazarus ambaye alitegemewa kufanya makubwa naye ameshindwa kufanya hivyo. So kwa taarifa zilizopo, kama Yanga wasipoachana naye kipindi hiki, basi kupitia dirisha dogo la usajili wataachana na Lazaraus Kambole. Je, wewe kuachana na Yanga kuachana na Lazaraus Kambole kipindi hiki unahisi ni kweli ni sahihi au Yanga wangempa muda kidogo anaweza akafanya vyema kabisa? Ndio hayo yaliyojiri katika mitandao ya kijamii. Kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye bye.